Wana mchina Makonde mmoja hivi.
Okay, Makonde sio? Hivyo Makonde ni Mtwara eh?
Makonde Mtwara.
Mtwara au Songea? Mtwara. Sawa. Sasa kuna mambo ambayo yanatusumbua vijana, unajua. Tunaweza kuongea kidogo. Yaani unakuta kijana anatamani kweli kufanya kazi. Na inawezekana Mungu akamsaidia akaajiriwa. Au kama sio kuajiriwa, basi labda akajiajiri mwenyewe alafu akawa na watu kadhaa. Tuchukulie kipengele cha kuajiriwa tu.
Yeah.
Mtu anafika labda anaenda kazini anakuta labda watu watano hivi washatangulia wanafanya kazi. Labda baada ya miaka kadhaa hivi ndiye ndo anajoin, inawezekana wenzake wameshakaa miaka 10, miaka 5. Kwa vyovyote vile lazima kutakuwa kuna mafanikio fulani wenzako wamefikia, si ndio?
Ndio.
Sasa yule jamaa anakuwa yuko pale, anakwenda anasahau kwamba watu wameshatengeneza majina yao, kuna mambo wameshafanya fanya pale ambayo amewaaminisha, inawezekana mpaka wana mishahara mikubwa ambayo yeye hawezi kuanza naye.
Yeah.
Sasa anafika pale anakuwa anataka kubagaini apate mishahara mikubwa sawa na wale watu ambao wamekaa miaka mingi. Kwa anajikuta kwa sababu ya ile kampuni hawataki kumpa kazi kutokana na kiwango anachokitaka, anaweza akaacha kazi nzuri tu, akaenda sehemu nyingine tena, ana kiwango cha mshahara anachokitaka, bado anataja asipate kazi. Anajikuta anazunguka mwaka mzima akiwa nadhani unaweza kufanikiwa kwa siku moja. Ili wimbi linatukuta wengi. Sijui kama umekutana na mambo kama hayo.
Yaani hayo mambo waga nayaonaga. Sababu yaani shida ndio hivyo tamaa.
Unafikiri tunakosea wapi?
Yaani kutaka labda uwe zaidi ya mtu ambaye amekutangulia.
Tuna haraka, si ndio? Watu tuna haraka tu nini?
Yaani unataka umtangulie mtu ambaye hujamkuta, kitu ambacho hakiwezekani. Hujui amepitia vipi mpaka kufika hatua ile. Sasa kutaka mafanikio haraka ndio waga inatukosti sana. Yaani mara nyingi waga ndio hilo tunafeli. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunapitia changamoto nyingi, hatuwezi kuvumilia.
Huwezi kuvumilia mtu anafika kazini, anakaa miezi kadhaa, ashaondoka.
Ashaondoka. Yaani anaona kama anachelewa.
Sasa anasahau kwamba hiyo eneo ambayo angefanyia kazi ndo angepambana nalo, angetengeneza jina lake.
Angetengeneza jina lake.
Nakumbuka bwana mmoja aliwahi ongea, nafikiri ni mheshimiwa mmoja hivi Mbowe, alisema kutengeneza jina ni gharama.
Kweli
Yaani kutengeneza jina mpaka likaitwa jina ni gharama sana. Sasa watu tunatakiwa tutambue hivyo kwamba majina yanatakiwa yatengenezwe. Tukishatengeneza majina, tukishayapa thamani, sasa ile thamani ndio italeta nini? Italeta pesa. Kwa hiyo tuepuke kuwa na haraka. Tuepuke kuwa wavivu. Unaona, unapotamani vitu vya haraka haraka, ule ni uvivu.
vipi?
Wale waliotutangulia hata kama tumekuta wameshafika pale, tunatakiwa sisi wenyewe pia tujue ndo tunaanza. Tutapata uzoefu kutoka kwa wale wenzetu ambao wameshatangulia, alafu na sisi mwisho wa siku watu wataona kile tunachokichangia. Kwa hiyo Bwana Yohana, mimi ninachoweza kuwasisitiza watu na ambacho nafikiri na mimi naishi katika mitazamo hiyo ni tu, wazo la kazi liwepo.
Naam. Yeah. Ndio.
Nenda bora hata ukajitolee, lakini utengeneze nini? Thamani.
Amani.
Tengeneza thamani yako.
Ndio.
Ukitengeneza thamani kupitia kazi unayoifanya, kupitia uwezo ulionao, tena ukiwa unafanya kazi kwa moyo kabisa, yani kama kazi yako, watu wataiona.
Kweli kabisa.
Watu wataiona. Hakuna bosi ambaye hataki kazi ifanyike vizuri. Hakuna bosi ambaye atamdharau mtu ambaye anajitoa kwenye kazi yake. Kwa atakapokuona, atatambua. Sasa wapo wengine wanaweza kutambua bila hata wewe kuambia, lakini wengine usipowaambia, ipo siku mtakaa mezani, kwa sababu wewe mwenyewe utaona mrejesho ule, ile feedback kwamba nadhani sasa nimeaminika kwenye kazi, na historia yako itakuonyesha kuna mambo kadhaa umeshafanya nini, umeshayafanya. Hata mkikaa mezani sasa, ukimwambia bosi, naomba kidogo labda nifikie kiwango hiki, ni lugha nzuri tu natumia kwa sababu na vigezo ambavyo vinakuaminisha. Mtu anaweza akakusikiliza na akakupa hiyo ofa kwa sababu tayari anaona wewe ni mtu wa muhimu. Sasa jamaa unakuta ametoka huko anakotoka, labda kamaliza shule juzi au katoka kijijini, sio shule basi, na utaalamu kama ulionao wewe wa mashine, hatujaiona hiyo kazi, lakini unafika leo unataka kuanza kulipwa mamilioni ambao wenzako wanalipwa. Wapi na wapi bwana?
Unataka utokee ulikotoka, sasa mimi nataka niwe kama yule. Kwa mwisho wa siku ndo kama hivyo. Sasa hivi unaona vijana wanaenda upande wa pili tena. Tamaa. Hana hela, anataka miliki gari, uwezo hana.
Kazi kutaka kufanya naye inakuwa ni ngumu, yani kuridhika na kile anachokipata napo ni shida.
Na hata ukipata unakuta mali ni za muda mfupi sana.
Akipata vitu vyenyewe basi muda mfupi
Zimeshapotea.
Kwa sasa bado ndo hivyo tunaendelea kupambana baadhi. Ila baadhi ndo hivyo unakuta wenyewe wanasema unakuta mwanaume na left group. Yaani tayari anatoka kwenye wanaume anaingia kwenye mambo mengine. Sasa
Ni hatari sana brother.
hicho kitu ndo ambacho hasa kama mimi siwezi kupiga kuja kufanya. Sababu ninachokifanya mimi mwenyewe nakikubali. Nakubali kazi yangu. Naridhika ninachokifanya. Kwa hiyo miaka yote naendelea kufanya kazi hii. Bado huku najua kwamba na plani zangu ambazo naendelea kufanya. Kishaanzisha ujenzi kupitia kazi hii. Hivyo hivyo hicho hicho kidogo unachokipata. Nalisha familia, watoto wanasoma. Kwa hiyo bado tunapambana. Sasa huko wanakofikia wengine tena, yaani mtu unakuta labda amesoma, anashindwa namna sasa kujua anataka ishi, sababu ajira sasa hivi nazo kwa changamoto.
Ni ngumu, ngumu,
Kwa hiyo lazima uingie kwenye mapambano mengine.
ngumu. Mtu anaona ule utaalamu alionao kuliko akae nyumbani, bora ufanye nini? Afanyie kazi. Sasa anapofanya kazi anafanya kwa moyo, watu wanamuona.
Fanya kazi.
Wanapomuona, mwisho wa siku anaweza kuja kuwapita watu ambao walikuwa washatangulia.
Anatengeneza jina, yaani anayemuona anajua huyu kumbe ni mzuri. Unatolewa, unaenda kufanya kazi. Unaenda kuishi maisha ambayo wewe ulikuwa na ndoto nayo. Ila sasa unashindwa kuwa mvumilivu. Labda kujitolea tu utaki, bado unataka wewe kitu ambaye yani umemaliza.